Kwamba umekufa hali ya kuwa umelewa, utafufuka vile vile. Na kama we ni mtu wa midundo, kwa kuwa Ibilisi ana watoto wake, katika jumla ya watoto wake anayesimamia idara ya muziki, idara ya mizmar, jina lake anaitwa Murra. Huyo ndio anayefanya kazi hiyo. Sasa wewe kama wataka uwe pamoja na Murra, mtoto wa Ibilisi, watu wanapokatika pale yeye anafurahi, hapo anafanya jambo la ajabu mno, tena la kudhalilisha. Ukilifahamu hilo, wallahi uchezi mziki. Anachukua kidole chake, wewe ndo anakuzamisha nacho kwenye makalio yako. Wewe unavyoona unakatika kwa nguvu, she unamkatikia mtu.
Shaitani wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Msiba mkubwa.
Huyo ni mtoto wa Ibilisi, jina lake aitwa Mura, ana watoto 10. Wao wamegawika katika makundi mbalimbali, na mtaja mmoja Swahibul Mizmar. Huyu Swahibul Mizmar ambaye sasa hivi ndo anatawalia watu, wanaruka ruka ruka ruka, fanya hivi fanya hivi, unakatika, kumbe kuna unemkatikia. Kakuweka kidole chake kwenye makalio, we mwenyewe unaona unazungusha vizuri. Na ukilifahamu hivyo, kama kweli una akili timamu, uchezi mziki. Anicheze mziki shehe, nizamishwe kidole? Ah, wapi mie shehe, na akili zangu mie nafahamu madhara yake, kwa sababu swahibul mizmar yupo pale na anafanya shughuli hiyo. Sasa ikiwa pahala pana swahibul mizmar ambaye ni Murra na mahala pana malaika wa Mwenyezi Mungu wakiongozana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja kama hivi, alafu wewe unasema kwamba atapata faida gani? Faida hapa hapa. Kwani Qur'ani, kwani tunaisomaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwa hiyo tunapoisoma Qur'ani, hebu tuichambue vizuri. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wewe ukiona umeipa nyongo Qur'ani, maisha yako yatakuwa duni, yatakuwa mabaya hapa duniani na akhera. Ila wewe ukiweka mbele Qur'ani, mambo yako yote unayafuata Qur'ani, unapata faida hapa hapa duniani, kaburini, pamoja na huko akhera tunakoelekea. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amen.